Jamani, Rukia ni kama mnavyomuona ni mlemavu, lakini hajakata tamaa ya maisha. Amejiunga kwenye programu za Mamlaka ya Elimu Tanzania ambayo inafanyika hapa Zanzibar ya ushonaji, na hawa wametoka kwenye kaya maskini. TASAF wenzetu huwa wanawatambua wananchi ambao wanatokea kwenye kaya maskini na wanaweza kuwasaidia kitu fulani hivi ili kiweze kuwakimu kwenye kaya zao. Lakini Mamlaka ya Elimu Tanzania kupitia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuja na mradi unaitwa Bursary Scheme, mradi ambao tunashirikiana na wenzetu wa TASAF kuwatambua wale vijana na mabinti wanaoishi kwenye kaya maskini na tunawapa ujuzi. Ndio kama mnavyomuona Bi Rukia hapa, amekuja hapa hajui hata cherehani inashikwaje, lakini leo hii ndio nguo yake ya kwanza aliyoitengeneza. Huu ndio mkono wake wa kwanza, nguo imetengenezwa nzuri kabisa. Na hapa sasa hivi anatengeneza nguo yake mwenyewe ya kuvaa. Kwa hiyo tunaweza kuonyesha kwamba Watanzania namna gani tunaweza kuwapa ujuzi watu wetu na kuweza kujikimu. Leo hii Bi Rukia akiondoka hapa, na tumemwahidi tutamnunulia mashine yake ya chini kama hivi ili aende akashughulike. Umeona? Hizi moja za kazi ambazo Bi Rukia amezifanya. Kwa hiyo mimi nampongeza na wapongeza nyote, na Bi Rukia usikate tamaa. Na hiyo
Na nyingine hiyo ni picha sijaiona.
Umeona? Umeona bwana? Kinani kizuri kabisa hichi. Hichi kanamfaa binti yangu.
Yaani
Umeona mambo haya? Huyu kashapata ajira. Kashapata ajira. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi wanazozifanya katika kuhakikisha Watanzania na wananchi hawa hasa wanaoishi kwenye kaya maskini wanaweza kupata ujuzi na wanaweza kujiajiri wenyewe. Nawashukuru sana.
Nashukuru sana kwa fursa ambayo nimepata kutokana na viongozi wangu na watu ambao wamenzidi mpaka tuseme kimapato, kunisaidia uwezo mpaka hapa nilipofikia kuwa na uwezo wa kusukuma cherehani, kushona nguo aina kama mfano za kitoto. Kifupi natoa shukrani sana sana, tunawashukuru sana, hatuna mengi ya kuwalipa ila Mungu atawalipa. Nategemea kutengeza suti moja nzuri sana ambayo itamvutia kwa kila mtu ambaye ataiona.